Tukumbushe jina, unaitwa nani?
Naitwa Kennedy.
Kennedy, na utukumbushe na dini pia.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Swali.
Swali langu ni kama lifuatalo. Jana tumekuwa hapa na hiyo ishu ya Yesu kusali kwa msikiti ya Wayahudi. Swali langu ni hivi, Yesu hakuwa Muislamu. Ni kama mimi niliweza kuja niende pale kwa msikiti na mnikubalie nisali pale, huo msikiti utakuwa ni wangu ama huo msikiti ni wa Waislamu?
Kwanza, msikiti si wa mtu, msikiti ni nyumba ya Mungu. Ile futa.
Okay, sasa msikiti ni nyumba ya kusali, si ndio?
Ehe, ya kusali.
Mtu yeyote anaweza kwenda pale akafanya nini?
Sio mtu yeyote, ile usiweke hapo. Sio mtu yeyote.
Muislamu.
Sio mtu. Wewe ushawahi sali msikitini? Ikafika Jumapili ukaenda msikitini ukasali?
Sijawahi kuenda.
Sasa hujawahi kuenda, bi maana wewe haufai kuwa pale. Wewe sio nani? Sio Muislamu. Sasa mzee wangu, wewe umesema Yesu hakuwa Muislamu.
Ndio.
Wacha nikubaliane na akili zako kama zilivyo. Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa Muislamu.
Alikuwa dini gani?
Wewe nieleze alikuwa dini gani?
Okay. Sasa mimi nakueleza alikuwa Muislamu, wewe umekataa. Wewe tuambie alikuwa dini gani?
Sasa mimi nataka nikwambie, kama wewe umekuja hapa Chimoroni kusali ama kufunzana hapa Chimoroni. Sasa wewe ni Mchimoroni.
Sasa ndio sasa nataka nikuulize wewe, Yesu alikuwa ni Kristo, wewe ni Kennedy, dini yako inaweza kuwa Mkennedy?
Tukubaliane kwanza,
Ngoja kwanza, tuko sawa. Yesu alikuwa anaitwa, haya, mpe mic huyo, mpe mic huyo.
ngoja kwanza, ngoja kwanza, unaona mimi nimekuuliza tu hivi, wewe umekuja Chimoroni.
Sawa, mpe mic uangalie. Nimekuja Chimoroni ni mji, siwezi kuwa Mchemoroni, siwezi kuwa Mchemoroni.
Sasa hapa Chimoroni ni mji, huwezi kuwa Mchimoroni, si ndio? Vile vile mimi nikienda kusali kwa msikiti ni lazima niwe Muislamu.
Lazima uwe Muislamu.
Na vile Pope John 16 alienda kasali kwa msikiti,
Ule alienda ziara, hakuenda kwa hapo, ule alienda kutembea tu, hakuenda ziara yule.
na ni pope wawili ambao wameenda msikitini wakafanya nini?
Sasa haya, mpe mic huyo, nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 1:14
Wakasali.
Mathayo 1:14.
inasemaje?
Azori akamzaa Sadoki.
Nenda 16 moja kwa moja inasemaje?
Twende 16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu. Haya, mpe maiki. Kumbe Mariamu alimzaa Yesu aitwaye nani?
Aitwaye Kristo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kennedy.
Ukisikia aitwaye ni jina ni dini?
Aitwaye ni founder wa dini ya Kristo.
Ni jina ni dini? Ngoja kwanza. Sijakuuliza founder. Nimekuuliza ukisikia aitwaye, wewe unaitwa nani?
Ni kama wewe Muislamu, founder wenu ni Muhammad. Sasa sisi
Muhammad is not the founder of Islam. Yeye kumwekelea. Nimekuuliza ukisikia aitwaye ni jina au ni dini?
aitwaye Yesu anaitwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo aitwaye ni jina au ni dini?
Aitwaye ni jina.
Kwa hivyo sio nini?
Sasa ni founder mwanzilishi wa Kristo wa Christianity.
Sasa Yesu hajawahi kuwa founder of Christianity. Hebu mpe mic nikuonyeshe kitu. Mwalimu, nataka unifungulie Biblia Mkatoliki.
Wacha kuifunze. Na
Mwalimu, hebu nifungulie Biblia Mkatoliki.
Imprimatur.
Imprimatur.
Aha.
Nisaidie Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1.
4:1. Hebu mwalimu fungua haraka haraka.
Waraka Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza.
4:1 inasemaje? Hebu mpe mwalimu.
Sasa wacha nifike. Haya, Timotheo wa kwanza 4:1 inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo,
Roho ananena waziwazi. Na nini? Alafu roho, kumbe watu watajitenga na imani ya kweli, wafuate watu wanaodanganya.
wanawadanganya.
Anasoma commentary
Okay, commentary inasema katika siku za mwisho watu wengi watamwasi Kristo na dini yake,
inasemaje? Sisi siku za mwisho watu wengi, kumbe watu wengi watamwasi nani?
Kristo na dini yake, na dini yake,
Kumbe kuna Kristo na nini? Kumbe watu watamwasi Kristo na nini?
na dini yake.
Mpe mic huyo, dini ya Kristo inaitwaje?
Ni Kristo.
Kumbe dini ya Kristo inaitwa Kristo.
Kama Kristo ana dini na wewe unatuambia Kristo ndio dini, inakuwaje sasa? Inaingia akilini? Haya, mpe mic huyo. Nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa kwanza Yohana 2:6.
Waraka wa kwanza Yohana 2:6.
Inasemaje?
Waraka wa kwanza Yohana ngapi?
2:6.
2:6 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema 2:6 inasema yeye asemaye ya kuwa
Yeye anayesema ya kuwa Yesu anakaa ndani yake, imempasa
anakaa ndani yake, imempasa kuenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenda.
kama Haya, mpe maiki. Kumbe kama Yesu anakaa ndani yako, inastahili uende kama alivyoenda nani?
Yesu Kristo.
Kama Yesu alienda msikitini, ina maana uende wapi?
Kanisani.
Wewe uende kanisani. Mpe maiki huyo. Nisaidie 7:24 Mathayo. Hakuna muda wa kupoteza.
7 Kitabu ni cha Mathayo Injili 7 24 Mathayo inasema hivi kama ilivyoandikwa.
24 Mathayo inasema inasemaje? 24 Mathayo. Inasemaje?
Inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kufanya
Basi kila asikiaye hayo kila asikiaye hayo maneno yangu Yesu, kila asikiaye hayo maneno yangu mimi Yesu na ayafanye, na nani?
atafananishwa Na mtu mwenye akili.
Kumbe ukimwona Yesu anaenda msikitini na wewe ukaenda msikitini, una akili timamu?
Una akili timamu.
Nenda mstari wa 26.
Inasema hivi, Na kila asikiaye hayo maneno yangu
Inasemaje? Na kila anayesikia maneno ya Yesu na akatae kuyafuata na nani?
asiyafuate atafananishwa Na mtu mpumbavu.
Nikuulize mwalimu, msikiti na kanisa zinafanana?
Hazifanani.
Kwa hiyo ukisikia Yesu alienda msikitini ukaenda msikitini, una akili timamu?
Una akili timamu.
Na ukimwona Yesu alienda msikitini, wewe ukachukua njia nyingine ukaenda kanisani, ina maana wewe ni nani?
Yesu amesema wewe ni mpumbavu.
Haya, mpe mic huyo. Kati ya upumbavu na mwenye akili unataka gani?
Siwezi kukupatia jibu yangu sababu wewe unataka mimi nikubaliane na wewe.
Hata hiyo jibu ni ngumu, hauwezi nipea.
Siwezi kubaliana na wewe unataka.
Sasa usikubaliane na mimi, kubaliana na maandiko, sio mimi nakupa maandiko. Hebu fungua hiyo Biblia yako 11:29 Mathayo. Fungua hiyo yako hiyo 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 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Enda kwa Biblia tu.
Ni msomaji wa Biblia, lakini tatizo
Soma Biblia badala ya kusoma.
11. Haya, fungua mwalimu 11:29 Mathayo.
11
Wanafanya googling.
Anafanya Google.
Uliza googling. Uliza hiyo googling, muuliza Yesu alienda kanisani alafu usomee watu. 11:29 Mathayo.
11 26 Eh?
29 Mathayo inasemaje? 29. 29 Mathayo.
Inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Ni mpole Na mnyenyekevu wa moyo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, ni nani? Na nani? Kumbe inatakiwa watu wajifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Kumbe kama unampenda Yesu unajifunza kwa nani?
Unajifunza kwake.
Anipe 4:16 Luka.
4:16 Luka Inasema hivi 4:16.
Inasemaje?
4:16 kitabu cha Luka inasema, Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato Siku ya Sabato Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Akafanyaje? Akafanyaje? Kumbe ilikuwa
Kama Akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake
nini? Kama Kumbe kawaida ya Yesu ilikuwa kuingia wapi?
Katika sinagogi.
Na waandishi wa Biblia wanatuambia sinagogi maana yake nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo kupitia Biblia Waislamu wanathibitisha Yesu alikuwa anasali wapi?
Anasali msikitini.
Kwa hiyo Waislamu kupitia Biblia wanathibitisha Yesu alikuwa anasali wapi?
Alikuwa anasali msikitini.
Haya, mpe mic huyo. Tulia, tulia hivyo hivyo kwanza. Sikiza swali. Sikiza swali.
Msikiti wa Wayahudi, si msikiti wa Yesu.
Haya, sikiza swali. Haya, sawa, sikiza swali. Usimpe maiki. Nataka udhibitishie hawa watu kupitia hiyo Biblia yako. Yesu alipita njia, wacha kuingia kanisani. Alipita njia, akapata njia yake, kumbe hiyo njia kuna kanisani njiani. Akasalimia habari huko, wacha kuingia ndani. Kunalo andiko Yesu alienda kanisani?
Hakuna andiko, lakini
Sasa kama hakuna andiko Yesu hakuenda kanisani, utampelekaje katika Ukristo? Na Biblia inatuambia alienda msikitini.
Lakini sinagogi ilikuwa ya Wayahudi, haikuwa nyumba yake Yesu Kristo.
Utampeleka Sasa hiyo kwani Yesu alikuwa kabila gani? Alikuwa kabila gani?
Alikuwa Myahudi, lakini sinagogi.
Allahu Akbar. Tunaenda sawa sawa. Kumbe Yesu alikuwa Myahudi.
Lakini alikuwa msikiti.
Hapo Yesu alikuwa Myahudi, si sawa? Ule msikiti ilikuwa wakina nani?
Sinagogi. Sinagogi ilikuwa ni sinagogi, si msikiti.
Sasa hebu mpe maiki. Wewe usipate shida. Niachie ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, kati ya wewe akili zako na Biblia tuamini nini? Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki. Ndugu yangu wewe songa kando kidogo. Zamu yako inakuja. Hebu mpe kiti ndugu yetu. Akae huku. Akalie mkono huku. Huyo kijana mwenye shati huyu akae huku. Haya, ndugu yangu. Na mnataka kusaidiana eh? Sasa wewe nikikwambia umpe ndio utampa. Wewe bado sijamalizana na wewe. Ndio nakuuliza.
Niulize.
Umesema Yesu alikuwa kabila gani?
Alikuwa Myahudi.
Kwa hivyo Myahudi ni mtu, si ni sawa?
Ndio.
Sasa ule msikiti waliokuwa wanaingia ndani ni Wayahudi, dini yao
Wayahudi. Walikuwa Wayajuzi.
Wajuzi.
Yeah.
Sasa hebu nikuulize swali hivi, ndugu yangu, najua wewe ni mtu mzima na tunafundishwa tuseme ukweli.
Kweli.
Ukimwona mtu anaenda hili jengo hapa kanisa,
Yaani kama vile mimi nimekuja Chimoroni.
sawa.
Ya.
Sasa nataka nikupe mtihani mwingine na kibarua kingine. So unasali kanisani, niambie kwa kitu ambacho unafanya kanisani kutoka katika hiyo Biblia, hiyo kitu alifanya Yesu ama alifundisha?
Ndio. Alifunza kuomba.
Unaombaje wewe?
Baba yetu uliye mbinguni.
Unaomba hivyo?
Ndio.
Hauimbi wewe?
Mimi huwa naimba.
Yesu aliimba?
Iko katika Zaburi.
Nimekuuliza, Yesu aliimba? Yesu hajapewa Zaburi, Zaburi kapewa Daudi.
Najua ni Daudi lakini
Hata hiyo Zaburi yenye unaenda itakupa shida.
Hata kwa Qur'an tuko na Zaburi.
Sasa ndio nakuuliza, wewe unaimba kanisani, kuna sehemu yoyote Yesu aliingia katika ibada akaanza kuimba?
Yes. Ndio.
Haya, mpe mic huyu.
Sasa
Haya, mpe. Mpe huyu. Haya. Kuna sehemu yoyote, sikiza swali. Ulikuwa unamsaidia kujibu.
Yeah.
Kuna sehemu yoyote Yesu aliingia katika ibada akaanza kuimba, una ndio au la?
Nakujibu hivi. Yesu ni Mungu. Watu wenye Mungu angetukuza mwenyewe.
Sasa tulia hivyo. Sasa tulia hivyo, tulia hivyo.
Wanadamu ndio wanatukuza Mungu.
Haya, tulia hivyo. Tulia hivyo.
Ndiyo maana wanaimba.
Haya, tulia hivyo.
Usipinge mtu kumtukuza Mungu kwa kuimba, kwa sababu Yesu angeingia.
Haya, tulia hivyo. Tulia hivyo. Sawa. Sawa, tulia hivyo. Tunakuja kwako. Mpe huyu mic tumalizane. Kuna sehemu yoyote uliingia ukapata Yesu akaimba?
Hakuna sehemu yoyote ambayo Yesu alifanya nini?
Aliimba.
Aliimba.
Sasa wewe unamfuata Yesu gani?
Lakini ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja my friend. Wacha nifanye nini?
Nataka tukubaliane.
Ngoja mimi siwezi kubaliana na wewe kwa msikiti.
Unajua watu wanajifunza. Sasa ukubaliana mimi na wewe umekataa. Sio ndio umekataa, si mimi.
Haya, sema.
Hatuwezi kubaliana. Wewe umesema Yesu hakuimba. Na unasema unamfuata Yesu na unaimba.
Yes.
Labda unafuata huyu wa Tongareni, lakini si yule wa Mariamu. Wa Mariamu hakuimba.
Ngoja kwanza.
Tumuulize Yesu ulisali vipi?
Naingia Yesu, naingia Yesu.
Sawa. Nataka nimuulize Yesu, wewe Yesu ulisali
Ni kama nyinyi, pia nyinyi mfanye nini? Si pia nyinyi mnainuka kwa msikiti.
Hapo sasa.
Yes.
Sasa tumuulize Yesu, uliomba vipi?
Msikiti
Si kweli? Haya, mpe huyo maiki. Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 4 mstari wa 8.
Mathayo 4 mstari wa 8 inasema hivi:
Inasemaje? Mstari wa 8 inasema kumbe kuna kazi Mungu wa mtu. Hatari sana.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlimani mrefu, akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake,
Huyo ni Yesu. Teremka mwalimu haraka haraka. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Mwalimu anaweza leta hiyo gunia hapa, nataka ufanye kitu hapa.
na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Akamwambia nini Ibilisi? Ibilisi akamwambia Yesu kwamba haya yote iwapo alafu twende.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Akamwambia nini? Sasa wakati kuna safari zote ambazo wamepita na shetani akimwambia ukifanya hivi nitakufanyia hivi, ukifanya hivi nitakufanyia hivi. Ilipofika sehemu shetani akamwambia Yesu, anguka unisujudie.
Hapo walikatana. Bi maana sasa Yesu akamfukuza, nenda zako shetani, kwa maana imefanyaje?
Kwa maana Imeandikwa, Msujudie Bwana Mungu wako.
Ufanyaje? Kwa hiyo Yesu anasema umsujudie nani?
Bwana Mungu wako umwabudie yeye peke yake.
Kumbe katika ibada Yesu anasema ufanyaje?
Umsujudie Bwana
Kusujudu ni maana unaenda hivi. Hiyo ndio maana ya kusujudu.
Ndio maana ya sijida.
Huko kanisani unafanya hivyo, mpe maiki. Unasali hivyo?
My friend, unajua worship, you can worship in different ways.
Which ways?
Sio kama hali hapo.
Give us one way, the alternative way than that one.
I can even stand.
Oh, okay. Sasa wewe umesema unaimba kanisani, mpe huyo maiki. 6:7 Mathayo, muulize Yesu.
6:7.
Mathayo yeye.
Mathayo 6:7, wacha tufike haraka haraka.
Inasemaje?
6:7 Mathayo inasema hivi mwalimu, kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema, nanyi mkiwa katika kusali,
Yesu anasema mkiwa katika kusali, Rudia tena.
msipayuke payuke. Msipayuke payuke.
Rudia tena.
Msipayuke payuke.
Kumbe Yesu anasema ukiwa katika ibada usifanyaje?
Usipayuke payuke.
Lakini kule kanisani, dai, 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 dai. Yesu anasema msifanyaje? Unafuata Yesu gani? Pokea. Haya, songa huku, huyu asonge huku. Badilishaneni.
Hatari.
Badilishaneni.
Anaomba sana.
Wewe ndugu yangu, usipochukua uamuzi wewe mwenyewe, ukienda kwa Mungu unaenda jikoni. Yesu hakutambui hata kidogo. Haya, wewe umetuambia Yesu ni Mungu, si kweli?
Ndio hivyo.
Oh.